We Zawadi, unalia nini? Unaleta unafiki? Mara ngapi nakuuliza hiyo mimba ni ya nani hutaki kuniambia? Toka hospitali nakuuliza, we mtu gani ambaye hunielewi mimi hutaki kunijibu? Eh? Hivi babako akija akijua mimi nitamwambia nini? Eh? Wanakijiji wakija wakijua nitawaeleza nini mimi? Yaani Zawadi, kumbuka huyu baba unaishi naye hapa sio babako. Kwa nini unataka kunitia aibu? Alafu leo sasa ndo ninaamini kwamba mtoto wako mwenyewe anaweza akawa adui yako. Wewe Israeli kwangu unataka kunitoa roho yangu. Yaani wewe angalia chini hivyo kama kobe. Endelea kutunga sheria, lakini wewe unataka kuniua. Alafu sasa leo ndo sasa anakuja kuamini kwamba anasema mabinti msipokaa nao vizuri wanaweza kawaletea nyanya mbovu. Ndio hiyo sasa nyanya inaenda kutumbuka. Mimi naeka wapi uso wangu? Eh? Sasa nisikiza nikwambie Zawadi. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani? Ni leo tu, kesho ulete jibu. Na usiponiambia nitakufanya kitu kibaya. Tena nitakufanya kitu kibaya. Na wewe, naongea na wewe, nitakufanya kitu kibaya. Umeelewa? Mimi ni mama yako, nitabaki kuwa mama yako. Jambo lako huwezi kumwambia mtu mwingine. Nimekufundisha mambo mangapi leo tena umekuja umeyapuuza afu unaenda kufanya mambo yako. Yaani sijapenda tabia yako na kuchukia. Unajua nakuchukia? Wewe.
Mke wangu vipi?
Salama.
Mbona umejikunya hata hivyo?
Hamna.
Alafu huyu James amekuja hapa?
Hapana, sijamuona.
Yaani huyu. Huyu.
Samahani mume wangu, nakuomba.
Eh?
Naomba kidogo uje tuzungumze.
Wanawake mna shida kia Mungu. Wanawake. Wewe tumelala wote usiku kucha. Na bado pia usiku tutalala wote. Hayo maongezi yako kwani usiweke kwenye box usiku nifungulie. Acha nipumzike bwana kidogo bwana baadaye.
Mume wangu nakuomba.
Aya, sawa, niambie. Shaka. Haya, niambie kuna tatizo gani? Maana wewe umeng'ang'ania uniambie, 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 uniambie.
Mume wangu unajua mimi nakupenda.
Yeah.
Na yule Zawadi, wewe ni mwanao pia.
Unajua unaniuliza maswali ambayo ulishanielezea story yako yote. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini unaniuliza maswali haya.
Na leo sinataka tu ujue mume wangu nakukumbushia.
Ah, yani kama msisitizo. Sawa.
Sasa nilimchukua nikaenda naye hospitali. Nilipofika kule sasa yule pale dokta akampima. Alivyompima dokta akatoa majibu.
Kalazwa?
Hamna. Yaani ameniambia kwamba Zawadi mjamzito.
Samani, kama sijakuelewa vizuri hivi, kuna neno umelitamka hapo, umesema ana nini?
Zawadi mjamzito.
Kimya, pumbavu wewe. Sitaki pumbavu ya kijinga bwana. Na siku nyingine ukiniita usiniambie ujinga ujinga wako mimi.
Mume wangu mimi nakwambia kweli.
We, sikia. Tena ukome, sitaki kusikia. Hebu samani, sijasikia vizuri. Sasa umesema ana nini?
Ana mimba.
Kimya, pumbavu, ujauzito ndo nini? Ujauzito mwanamke upo. Mwanamke upo, mke wangu unafanya kitu gani? Mbona nitakutia ubaya mimi? Shida iko wapi? Eh? Hivi natoka kazini kutafuta mashughuli yangu pesa, nyinyi mle hapa. Pia nirudi nimlinde mtoto Zawadi kweli? Mimi? Ah, sasa hii imekuwa too much jamani, nimeshindwa. Kabisa nimeshindwa. Wewe uko wapi mpaka mtoto anapata mimba? Nimemchukua Zawadi mimi nije kumlea hapa. Eh? Na nimemlea Zawadi kama mwanangu, nampenda kama mwanangu. Inakuwaje mwanangu apata ujauzito kwenye nyumba yangu? Eh? Nyumba yangu mimi kweli Zawadi apata mimba hapa? Never ever. Siwezi. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja cha msingi. Kama kuna uwezo wa kununua futio dukani ukamfuta mimba yake ikafutika isitokee. Mimi nataka nikute mimba imefutwa isiwepo. Sitaki kusikia. Sawa? Usinitie ubaya mimi jamani, mimi na mapungufu gani? Naomba nikuulize kitu kimoja cha msingi. Hivi mwanamke, naomba nikuulize kitu kimoja cha msingi sana. Fanya wewe ndio mimi sasa. Afu unaniambia hayo maneno. Unaona unafanyaje?
Mimi sijui.
Eh, hujui eh? Eti hujui si ndio? Kwa na mimi sijui si ndio? Na ndio maana mimi nasema hivi. Sitaki kutukanwa kwenye mtaa wangu.
Sitaki kuonekana mimi ni baba mbaya kwa Zawadi. Nimemchukua Zawadi nije kumlea mimi aweze kuwa na maadili mazuri, apate future nzuri ya maisha yake. Ushanielewa vizuri? Siwezi kukubali mimi nitukane kwamba Zawadi ameharibikia kwenye nyumba yangu mimi. Fanya ufanyavyo we mwanamke wewe. Nisitaki kuona mimba hapa. Potelea mbali. Ah, toka hapa.
Unaenda.
Achana na mimi bwana. Eh? Unaona kaka tu unaambia ujinga bwana? Wewe vipi bwana? Na hapo nikwambia kitu nasema hivi. Mimi nikirudi hapo ujinga sitaki kuhusika kabisa, sitaki. Mimi Mwaluvana unanitia aibu kijisema bwana. Wewe vipi bwana? Yaani wanawake wengine ni pumba kabisa wanawake hao. Unatulia tu hapo. Hivi yani mtu unakaa naye mwanamke.
Nilijua tu kama atatokea haya. Zawadi.
Safi ndugu yangu, kwema?
Safi bwana, mambo vipi?
Salamu alaykum.
Wa salamu vipi?
Heli.
Umechomekea ndugu yangu?
Ah, mwanangu, ndugu yangu, haya ni maisha ya muda kidogo.
Eh.
Kama jinsi unavyoangalia mwanangu, usiku ukitoka, basi chomekea hapa angalau mwanangu upendeze bwana.
Alafu wewe mambo yako bwana.
Eh.
Eh, vipi?
Mwanangu siku hizi huonekani rafiki yangu.
Eh.
Yaani huonekani kabisa. Juzi nikakupigia simu bwana. Nilipokupigia simu kuna mtu akaniambia bwana, unampigia simu hajasajili kwa alama ya vidole. Sasa nikashangaa huyu jamaa vipi?
Yule mwanamke ana akili yule.
Hana akili tena.
Yule anawajibu watu hivyo, mimi sijasajili alama vidole. Ana mimi nilijisajili na shangaa na watu wanajibiwa hivyo. Mimi nitamtafuta yule.
Bwana tuachane na hayo mwanangu. Bwana, kutokana na kilimo chetu rafiki yangu, nikaona sio vyema. Tunahangaika sana sisi wakulimaji.
Ndio.
Na tunapata dhuluma kubwa sana, tunahangaika sana huku na huku kupata pesa ya kuendesha nini? Mashamba yetu.
Ndio.
Sasa juzi nikaongea na mwenyekiti na watu mbalimbali wanaosaidia kwenye ile tasnia ile. Nikapata mkopo bwana kutokana na watu sehemu mbalimbali wanakuja pale hata msaada kuhusu masuala yetu ya ulimaji haya, pembejeo. Ehe, sasa nikaenda pale bwana nikapata mkopo wa 300,200.
We.
Eh.
Kweli?
Kweli. Sasa muda huu nakupigia simu kwa upatikani, ili nikupe taarifa wewe na wewe ukafanya ukachukua pale mkopo. Bahati nzuri tumekutana kama hapa jinsi unavyoona.
Mimi naitaka hiyo hela, mimi naitaka na malengo nayo kweli kweli hiyo hela rafiki yangu.
Sawa sawa.
Eh.
Ah. Lakini si hakijaribiki chochote. Kwa sababu bado pale pesa bado zipo. Kuna uwezekano kwenda kuchukua pale pesa. Na kuna uwezekano kutoka sasa hivi au kesho tukana fanyaje? Kuchukua pesa.
Ndugu yangu. Yaani mimi nashukuru bwana.
Sawa sawa.
Sana kabisa nashukuru. Mimi nafikiri tutapanga tu kama ni kesho tuende. Mimi nina bize gani bwana? Swala la hela maendeleo hayo mimi nitakataa. Mimi siwezi kukataa bwana. Kwa hiyo mimi nitakutafuta, yani usiwe na wasiwasi kabisa ndugu yangu. Na nashukuru kwa taarifa.
Sawa.
Eh, ndio maana unaona umependeza pendeza sana bwana.
Kawaida. Kawaida lazima upendeze mwanangu kwa sababu siku zote unajua kuna watu wengine wanakuwa na wadharau wakulima. Oh, mkulima yule siku zote yuko hivi na hivi na hivi.
Bwana wewe unaongea sana basi bwana haya.
Kwa hiyo
Alafu samahani Mwanondo. Bwana kuna jambo hebu naomba nikushirikishe unipe ushauri. Bwana mimi nina jambo linaniumiza kichwa sana.
Imekuwa
Yaani sina amani, yani natembea hapa kama vile nimevurugwa. Pale kwangu
Kumekuwaje tena? Kuna moto?
Yaani kurudi nyumbani najifanya nitarudije? Yule mtoto wangu yule, Zawadi yule.
Ile mwana Zawadi yule?
Kabeba ujauzito.
Kubwa kuliko.
Yaani kubwa kweli. Kubwa kweli.
Ikawaje?
Oh. Yule bwana amekuwa mjamzito. Ujauzito ule ndio nimeambiwa mimi, nimemuuliza pale lakini sielewi chochote kinachoendelea. Yaani hapa nashindwa kuelewa kwamba nifanyeje. Na kinachoniumiza mimi kichwa, baba yake, yule babake ni mkorofi.
Namjua.
Unamjua vizuri yule?
Yule mzee? Moto kuotea mbali. Namjua sana, na kutoa sikio yule.
Yaani yule andunje, yaani mimi kwa sasa mimi nitamwambiaje? Yaani hii si aibu hii. Oh.
Ngoja nikushauri kitu kimoja rafiki yangu. Wewe ni mwanaume. Na pale una mke na mtoto.
Tumia wanaume wako. Umesikia rafiki yangu? Hawezi kushindwa. Tumia ujasiri wako kama wewe mwanaume, simama kama mwanaume kwenye nafasi yako.
Ndio.
Cha msingi wewe muite mtoto, muulize kwa kina. Mwanangu, hii mimba nani kakupa? Na ulikuwa unatoka muda gani kuenda kwenye mambo yako hayo? Mchukue mke wako, mweke pembeni, muulize kwa kina, kwa sababu yeye ndiye anashinda naye pale nyumbani.
Mke wangu mwenyewe analialia tu, ana nini analialia tu, hata ongei cha maana chochote.
Atalia nini?
Machozi tu, sijue mimi analialia nini.
Akilia piga sasa. Ili aseme. Wewe ni baba kwenye ile nyumba. Kwa hiyo nakuomba utumie nguvu kama baba mwenye nyumba. Hakikisha chukua panga. Unasikia bwana? Chukua panga, shika shingo, weka hapa, uliza swali, aliyekupa ujauzito ni nani? Atasema tu. Kwa nini asiseme?
Hapo hicho kitu kizuri.
Hey.
Huo ushauri mzuri. Lazima nitumie nguvu kama baba.
Kwa nini ushindwe wakati wewe ni mwenye mji?
Bwana wewe Msukuma.
Sasa je?
Nimekubali wewe Msukuma mwenyewe.
Sasa je?
Asante mtani wangu, ndugu yangu.
Nashukuru sana. Lakini usisahau kule nani kwenye mkopo.
Ah, haina shida, haina shida. Basi sawa.
Usisahau kufanya hivyo.
Basi sawa, mimi nitakutafuta kesho.
Ah, sawa sawa.
Haya.
Mama P na Mama Musa, nyinyi ni marafiki zangu wa muda mrefu Alafu ukiangalia tupo wote kwenye vikoba, tunasaidiana mambo madogo madogo katika hichi kijiji.
sana.
Lakini leo nina tatizo kubwa kuliko.
Tatizo gani hilo tena shoga?
Mwanangu Zawadi ni mjamzito.
Eh? Haya. Huyu mzee mwenye nyumba umeshamwambia?
Nimemwambia. Na anajua kabisa, lakini moto unaowaka chini kwa chini mimi hata sisemi. Na anataka kujua Zawadi hiyo mimba kapewa na nani. Na Zawadi hataki kutaja.
Vipi Zawadi umekaa naye chini?
Yaani huyo ukiongea naye muda wote analia.
Na je, babake Zawadi mzee Mkojani umeongea naye?
Yaani yuko ndo sitaki hata kukanyaga. Uko na paogopa. Hivyo wewe unamjua vizuri yule alivyo.
Unajua vizuri.
Sasa unaniambia mimi niingie kule inakuwaje? Na hata sitaki ajue kabisa.
Lakini mama Zawadi, wewe nikwambie. Wewe unavokaa na Zawadi pengine unamuuliza ile tu unamuuliza basi au unamkaripia ndo maana asemi. Ungekaa naye Zawadi taratibu, kamuita ukamuuliza ni unajua yule mtoto mdogo. Yaani ukiwa unamkaripia kama umpige sijui mimba ya nani, aiyo hamna. Muite mtoto mkalishe chini. Zawadi mwanangu, kuna moja mbili tatu. Hii mimba ni ya nani? Atakwambia. Lakini ukimuita unamkaripia, unamfanyeje? Hawezi kukuambia hata siku hiyo. Hata siku moja.
Inabidi tumtafute mtoto tuongee naye.
Cha kufanya niachie kazi mimi na ndugu yangu hapa. Tutaenda tutakaa wenyewe, tutamuita Zawadi tuongea naye. Zawadi bado mtoto mdogo sana. Alafu pia anaogopa yeye mwenyewe kusema. Si unajua hata mwenyewe ukiwa na mume wako ndani, ukiwa na ujauzito kumwambia pia ni mtihani. Lazima uanze unajua mume wangu kuna kitu nataka nikwambie. Umeona? Lakini sasa kwa sababu yule bado ni mtoto pia anaogopa, nitaanzaje kusema? Ila sisi tunatakiwa tumsaidie. Sisi na mimi na ndugu yangu hapa tutaenda vizuri nyumbani, tutakaa, tutamuita Zawadi. Kishamuita Zawadi atatuambia. Akishatuambia sisi tutakurejeshea mrejesho. Naamini hicho kitu kwanza hapo katuvua nguo ujue. Maana sio kututia aibu, katuvua nguo. Kijiji kizima hichi kikijua Zawadi mjamzito, nafikiri tutaweka wapi sura zetu? Tutaziweka wapi?
Mimi rafiki zangu naomba tu mnisaidie. Nyie mkikutana naye muulizeni, akiwajibu na mimi itakuwa kidogo afadhali katika moyo wangu nina amani.
Jioni tunapoenda kisimani, majibu yote nitakuwa nimeshafuata.
Basi mimi nawategemea.
Usijali wenzetu, tutafanya hilo swala. Baadaye tukiwa kisimani kule tutakuja kukupa majibu.
Sawa, mimi nitashukuru.
So unamjua Zawadi kule mtaani kwangu anapopita pita kila siku.
Hili ni balaa. Tena sio balaa dogo, ni kubwa. Wenyewe wanakuambia makubwa madogo yana kampani. Sasa hili jinsi lilivyo ni kubwa na halina kampani. Wamejisemea wale wasanii wa Instagram, tatizo hilo. Hili ni tatizo sasa. Wewe mtoto anapata ujauzito na wewe ndio uliyemchukua uko naye nyumbani, inakuwaje kwaje unashindwa kumlinda mtoto wako? Eh? Na haya matatizo yakimfikia Mkojani, kwa sababu Mkojani alitaka akae na mwanae.
Lakini wewe kimbele mbele front cha kwako umesema oh, mwanangu nataka nikae naye, na mimi nikalivalia njuga, tumeenda mpaka mahakamani, sijui kwenye madawati gani, sijui NIDA ma kila kitu, badilisha badilisha upepo wote, tumemchukua mtoto tumemrudisha nyumbani kinguvu nguvu. Leo hii mtoto anapata ujauzito, tutazungumza nini? Una akili wewe? Ah! Sijui hata nikuangalieje yani wewe. Ah! Aya, na huo ujauzito wa nani?
Sasa kaka mimi nitajuaje? Yeye mwenyewe Zawadi hataki kumtaja, mimi nitajua kweli?
Zinduna, nakuita jina lako kabisa, sikuiti Mama Zawadi. Zinduna, Zinduna, narudia tena. Yaani hili ni mwana kuliwanti, mwana kuligeti na umeligeti. Umemwambia Mkojani?
Kaka mimi ndo sitaki kabisa. Yaani sitaki ajue hata kidogo.
Sawa. Sasa naomba ufunge bakuli lako. Usiongee kitu chochote. Kila kitu niachie mimi. Naomba uniachie mimi. Tutahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Na huyo mwenye ujauzito tutamtambua. Finish.
Hivi Zawadi, kwa nini hutaki kuniambia ukweli eh? Kwa nini unapenda kunitia aibu Zawadi? Mbona unapenda mimi nidhalilike mbele ya baba yako lakini eh? Kwa nini hutaki kunisikia Zawadi? Mimi si mama yako. Eh? Nikusamee kitu gani? Niambie nani kakupa ujauzito lakini mbona hutaki kunielewa wewe jamani eh? Niambie ukweli, hiyo mimba ni ya nani? Mbona unashushia heshima yangu mimi?
Hebu nyewe, hebu sikilizeni nyinyi, sikilizeni hapa. Acheni kuzunguka sana. Kuniletea mimi usanii bwana, sawa? Naona muda wote Zawadi, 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 sioni chochote cha maana. Mimi nasema hivi, labda niwaambie kitu kimoja cha msingi sana, sawa bwana? Mimi ninachokitaka wewe mama mtu na huyu mwanao. Sawa, wewe Zawadi, mimba hiyo ni ya nani? Basi unanijua mimi vizuri, si ndio? Sasa nataka uniambie ukweli. Hili panga nitakukatakata, yani nitakata kidole, sikio, mguu, mkono natafuna. Yani wewe mtoto wewe. Nawe mwanamke, wewe unataka kunipa mimi kesi. Unanipa mimi kesi kwa sababu wewe mimi nataka nifunge miaka 30 jela, nitakuua mimi. Mimi nakuchinja kwa Mungu tena. Mimi nakuchinja, mimi nachinja vizuri tu. Tena usinikumbushie ukatili wa zamani niliofanya bwana. Unanielewa? Sasa nakupeni dakika kadhaa. Nikirudi jioni hapa, wewe takataka na wewe mama mtu. Tena nikirudi jioni hapa au kesho asubuhi nikute jibu vizuri mimi. Pumbavu kabisa wewe.
Zawadi mwanangu, niambie ukweli basi, hiyo mimba ni ya nani? Eh? Mwanangu, kumbuka mimi mama yako nakupenda bado. Niambie ukweli basi, mimi sitamwambia mtu yoyote. Zawadi.
Bwana kimya. Hatuonani barabarani, nikipita huku basi angalau nitamuona shemeji, hakuna. Kwenye vile vijiwe nikipita pita nikisema basi atakuja kunywa kahawa, hakuna. Timu zetu zile mipira ikichezwa namna gani, labda kuna hii imeshinda imeshinda, nikutanie kidogo, napiga simu upokei, natuma message hujibu. Sasa sijui tumekoseana vipi? Yaani umemwacha dada yangu basi ile ndo nakwambia ndo umetupa na mti wote. Familia nzima umeiacha. Maana yake nini bwana?
Unajua bwana, unavoondoka katika familia iache iendelee na mambo yake bwana. Tayari dada yako nishachana naye, kashaolewa na mtu mwingine, tayari una shemeji mwingine wa kumtania. Sasa tena kule unataka utanie, kwangu utanie, alafu na mimi tayari huko nina mashemeji wengine nao pia wanataka wanitanie. Kwa nini tugandane gandane bwana? Ndio maana nikakaa mbali na familia yenu, muendeleze maisha yenu yaliyotokea yale, si ndio ile tugange mambo mengine. Sitaki tena tunafatana fatana bwana.
Yani hata ukisema hivyo haijalishi. Wewe ulikuwa shemeji yangu. Na tukirudi kiundani tayari kuna mtoto wewe umezaa na dada yangu. Kwa hiyo yule mtoto anatuunganisha, nyinyi ni wazazi wawili. Kwa kivyo vyote vile lazima tuwe na mawasiliano ya karibu kujulishana kuna kipi kuna kipi. Hiyo ni lazima baba. Kukaa kimya sio dawa.
Kwa si bado ndugu
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Alafu leo umekuja siku nzuri bwana. Umenikuta tayari nimeshaenda kuona na chombo kipya. Mtoto mweupe. Bwana huyu ni dadako.
Huyu sio dadangu. Huyu ni shemeji sasa.
Shemeji yako kivipi wakati mimi ndo mke wangu ambaye nimemuoa? Wewe si ulikuwa shemeji yangu kwa dadako. Kwa hiyo huyu ni dadako ili mradi uendelee kuniita shemeji mimi.
Sasa nimezaliwa naye tumbo moja mimi huyu. Mimi dadangu ni yule kule yule.
Yule kule kwako ndo nakuta shemeji, yule ni dada. Tukirudi kikawaida mimi na wewe tayari ni washikaji, yule ushamwacha, tumerudi katika ushikaji wa kawaida. Umemuoa huyu. Huyu sasa hivi mimi ni shemeji.
Wewe unaonekana una maneno ya ukiwenza. Yaani bado umejisikia wivu, umemind nilivyoa demu mwingine. Yaani nataka yani kama nsiwenke hivi hivi katoashi.
Wewe kuelekeza uwezi bwana.
Wewe unaleta wivu bwana. Acha maneno ya ubaguzi.
Sasa kama simjui tayari mimi ni shemeji yangu au sio shemeji? Sasa
Bwana tuzoe bwana, ana roho mbaya, yani kama bado ana wivu wivu.
Ah, sina wivu, mimi sawa tu.
Una wivu bwana. Eh.
Sasa bwana, mimi nimekuja hapa bwana na jambo kidogo. Unajua hata ikitokea vipi, lakini kuhusiana na mtoto lazima tuje kutoa taarifa.
Sawa sawa.
Mtoto kule nyumbani kuna matatizo kidogo.
Amekufa?
Hakuna.
Bwana, kama amekufa niambie bwana, niite watu hapa nijilize nini, nipige vifijo, nichukue rambirambi bwana.
Kuna jambo baya. Jambo baya, yule mtoto amekuwa amepevuka na kukaa na kitu moyoni katika jambo baya kama hili sio vizuri. Mwanao tumefanya experiment, tumefanya uchunguzi katika microscope, microwave, amegundulika kwamba ni mjamzito.
Eh? Yule mtoto mjamzito? Ah! Bwana, usiniletee yesterday bwana. Unaongea kiujana ujana, yani kiwepesi wepesi, majino yapo nje, unaniambia kwamba yule mtoto kule tayari ni mjamzito. Usiniletee yesterday mbele ya mwanangu. Usiniletee habari za ujana. Mambo ya mwanangu kuniambia ni mjamzito siwezi kukuelewa. Mwanangu ni mjamzito?
Ana pregnant.
Ana mimba?
Mimba.
Ah! Ah!
Wai, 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 faster, faster, faster. Haya, wakurungwa, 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 mtulie, mtulie, wakurungwa, ukamu yuko nyumbani. Matatizo tumeleta tu, tunatatua kiume, wakurungwa, mtulie, wakurungwa, wakurungwa. Ao. Ao. Ah, oh. Ah, oh.
Yaani ili hasira zake ziishi kaka. Mpaka umchokoe.
Namjua.